Yo, yo, what's poppin' ladies and gentlemen, kama kawis kama dawis, una time nzuri pia ya kusikiliza soga za Mr. Lowkey na mchizi wako Saside aka the baddest presenter Mr. Informer. Leo nina time nzuri ya kukusogezea story ambayo inamhusu official DJ wa Harmonize, aliyewahi kuwa official DJ wa Harmonize, DJ7 Worldwide. Bana, kama una kumbukumbu nzuri, hapa katikati kuliibuka mastori kadhaa kuhusiana na DJ7 Worldwide. Hii ni mara baada ya kuacha kufanya kazi na Harmonize akiwa kama official DJ, na hii imetanabaisha mara kadhaa, ziko media kadhaa ambazo zimefanya interview na DJ7. Hakuwahi kuweka wazi sababu ambayo iliyopelekea yeye kutemana na mwajili wake huyo au bosi wake wa zamani Harmonize. Wengi walienda viral na kusema kwamba Posh Queen ndo amekuwa sababu ya yeye na Harmonize kutofanya kazi pamoja. Hayo ni baadhi ya maneno ya mashabiki na watu wengine, kwani waliwahi kuconnect dot kwamba DJ7 aliwahi kuwa na mahusiano na Posh Queen. Lakini pia ukirejea kwenye baadhi ya posti ambazo aliwahi kuziposti DJ7 Worldwide kupitia Insta story yake, aliwahi kutanabaisha kwamba yawezekana rafiki yako ndo akawa adui yako, na baadhi ya maneno kadhaa akiwa kuna kitu ambacho aliwahi kuwa anamaanisha. So watu waliconnect na kuona kwamba pengine amechukuliwa mpenzi wake na Harmonize, na baada ya muda kweli wakatemana wakawa wafanyi kazi pamoja, na ikaja ikaonekana Harmonize akiwa na mahusiano na mwanadada mrembo Posh Queen. Lakini pia tukienda viral siku ya jana, siku ya wananchi, siku ya Yanga Day, bwana, ilikuwa ni siku ambayo naweza nikasema ni surprise kwa mashabiki wengi wa kiwanda cha Bongo Flava Tanzania na mashabiki wengi wa Harmonize Konde Boy, mara baada ya kumuona DJ7 Worldwide akiwa amekaa kwenye mashine na kuendeleza kile ambacho walikuwa wanakifanya pamoja. Ikumbukwe kwamba Harmonize na DJ7 wamekuwa na chemistry nzuri sana kwenye kazi, wamefanya kazi miaka mingi sana mpaka sasa hivi. So uwepo wa DJ7 siku ya jana uliendelea kunogesha na kutengeneza ukaribu wao na watu kuconnect kwamba pengine washa sort out tofauti zao na mambo yamekaa sawa sawia. Hii ni soga za Mr. Lowkey na mimi naitwa Saaside aka the baddest presenter. Hii ni ya kwako, endelea kukaa nayo always, tutakuwa tunakupa up to date zote ambazo zinakuwa zimehappen kutoka kiwanda cha Bongo Flava na duniani kote kwa ujumla. Asia.